La mimba za utotoni. Hamna kijiji ambacho hakina afisa wa serikali. Uongo? Kipo kijiji kwenye nchi hii sasa hivi, kama hayupo ambaye ni rasmi, yupo anayekaimu. Uongo kweli? Anaitwa mtendaji wa kijiji. Hivi kwenye kijiji kimoja mtendaji kweli, mtoto mdogo anaweza akapewa mimba mtendaji asijue? Inawezekana? Mbona mmekaa kimya? Sasa mimi nawaambia, nitaita kikao hapa siku chache zijazo ya kujadili hili tu. Tunaporuhusu nyinyi hapa madiwani wote hapa ni kwenu. Mimi nimetoka Iringa kule kwenu. Kwa mwili wangu huu, maana yake ile supu ilinisaidia, si ndio? Uongo kweli? Kwani mna mashaka na afya yangu? Sasa hata nikisema ile supu tumekunywa na nini na nini, maana yake si niwashawishi basi na nyinyi mwanyweshe tu watoto wawe kama mimi. Kwa sababu hamuonyeshi dalili ya kuwasaidia watoto wawe na akili nzuri, si ndio? Wawe na ujenzi wa ubongo sahihi. Tukiacha hivi, miaka michache ijayo watoto wa Kilimanjaro, mimba za utotoni kule Kilimanjaro, mimba, umewahi kusikia kesi ya mimba ya utotoni Kilimanjaro? Umewahi kusikia Arusha, labda Umasaini kule? Umewahi kusikia Dar es Salaam? Ndio itakuwepo kuwepo, lakini kwa asilimia almost 0.0 point mbele. Mikoa mingi sasa hivi hilo sio tatizo, watoto wanaenda kusoma. Sisi huku tukiendelea kudekeza watoto wengi kuishia njiani na kupata mimba za utotoni, tunatengeneza kundi lenye matabaka mawili. Nchi hii kunakuwa na tabaka la wasomi na tabaka la wanini, watumishi wa wasomi. Na sisi tumepewa dhamana. Kwa hiyo tutapoona hilo huko tukiwa wazee, tutaanza kusema hivi, na mimi nilikaa Songwe, kwa hiyo na mimi ni sehemu ya mchango wa madhara haya. Mimi sikubali kuwa sehemu ya madhara haya. Kwa hiyo wenye viti wa vijiji, watendaji wajiandae na muwapelekee ujumbe huu. Lakini na nyinyi mnaowasimamia jiandaeni. Tutatoa mfano kwa watu ambao hawatatimiza nini? Hawatatimiza wajibu. Hatuwezi kuacha watoto hawaendi shule, wanapewa mimba wakiwa bado wadogo, alafu tukawachekea. Hilo tutakuwa hatujitendei haki. Na kwenye hilo nitakuwa mkali kweli kweli. Na dawa yake naikamilisha kamilisha, muda mfupi mtaanza kuiona.